Kutokana na stori nyingi sana ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii siku chache zilizopita kumuhusu Jihan Dimack ambaye ilikuwa ikisemekana anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz na kwamba ndo mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Mrembo huyu amekuja kimasomaso kwenye moja ya interview na kuweka wazi kwamba hatoki kimapenzi na Diamond Platnumz kama ambavyo watu wameendelea kudai kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sasa yupo single kabisa, so watu wasizidi kuzusha stori zake nyingi kwa sababu hayupo hivyo, na amedai hata akiwa kwenye mahusiano anapenda sana kuya keep mahusiano yake private, jambo ambalo pia limezidi kuwashangaza watu, huku watu wakijaribu kuconnect doti kwa sababu Faza Abraham kwa hivi sasa tunafahamu yupo single. Mrembo huyu pia amedai kuwa single, so lolote lile linawezekana. Hata yeye mwenyewe anasema ya Mungu mengi, lolote lile linawezekana. So kwa sasa yeye na Diamond Platnumz hawapo kwenye mahusiano, na anasema pamoja na yeye kuwa posted na watu wengi wa WCB ama Wasafi, wengi wao hajawahi kukutana nao personally, especially Mama Dangote ambaye alimposti kwenye usiku wa tukio la Zuchu na akanyosha mikono kukubali kile alichokiona. Na anasema yeye mwenyewe pia alishituka sana baada ya kuona Mama Dangote kamposti, kwa sababu hajawahi kukutana naye, hamfahamu, na anashangaa ilikuwa vipi mpaka Mama Dangote akamposti. Lakini pia alihisi huenda ile akaunti ni feki na ikabidi aingie kule kwenye akaunti kuhakikisha kama kile anachokiona ndicho ama sio. Na baada ya kuconfirm ni akaunti ya Mama Dangote kabisa, alimshukuru sana kwa sababu ni wengi ambao waliapia kwenye event ya Zuchu wamependeza, lakini akamuona yeye tu, so ni jambo kubwa sana. Lakini pia anasema yeye na Esma Platnumz ni marafiki, japokuwa sio very close friends, na wamefahamiana rasmi kwenye usiku wa 707 mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 7, ambapo ilikuwa ni birthday party ya kwake Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch. Na toka pale wamekuwa wakipiga stori za hapa na pale na wanaongea vizuri tu, zo hawapo very close kama ambavyo wengi wanadhani. Lakini pia anasema yeye anamfahamu Tanasha Donna Oketch na ni rafiki yake pia, kwa sababu naye pia alikutana naye kwenye usiku wa 707, na baada ya hapo wakakutana tena Saruni, na kutoka pale wakawa marafiki na wanaongea sana kwenye simu. So anajisikia vibaya watu wanapotangaza stori za kusemekana kwamba yeye anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, kwa sababu hiyo pia inaweza ikaruin kile ambacho kipo kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch. So watu wapunguze kujaji. So pia anaweka wazi kabisa kwamba anamfahamu pia Diamond Platnumz na wanaongea sana, lakini wanaheshimiana sana pia, na anasema hawezi kuzuia mipango ya Mungu kwa sababu Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu. Lolote lile kati yake yeye na Diamond Platnumz linawezekana kutokea. So kwa sasa hicho kitu ambacho kinaendelea kusemekana hakipo kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini majibu ya kwake Jihan Dimack yamezidi kutengeneza story na mitizamo mipya kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakiendelea kuamini kwamba anaficha tu, lakini kweli anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Na sisi still tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kunasa baadhi ya matukio kati ya Jihan Dimack na Diamond Platnumz, kwa sababu lisemwalo lipo kama halipo laja, na ngoma ikivuma sana jua imekaribia kupasuka. Soon as possible tutaleta exclusive kabisa baada ya kunasa matukio kadha wa kadha kumuhusu Jihan Dimack na Diamond Platnumz. Kwa sasa wewe mtizamaji, stick na sisi kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine mbunge. Mimi na sign out, kwa heri.